Je, umewahi kujikuta ukilia kimya kimya baada ya kufanya kila kitu kwa uaminifu? Umefanya kazi kwa bidii, umeomba kwa imani, umepigana kwa nguvu zako zote, lakini hakuna kinachobadilika. Inaonekana kila unapomkaribia Mungu, ndivyo maisha yanavyokulemea zaidi. Halafu swali linaibuka, swali ambalo wengi tunaogopa kulitamka. Mungu, uko wapi katika haya yote? Kama hili swali limeshawahi kugusa moyo wako, basi video hii ni kwa ajili yako. Leo tutajifunza kwa nini wakati mwingine mbingu zinanyamaza na nini Mungu anafanya kisirisiri katikati ya mapambano yako. Huu sio mwisho, ni mwanzo wa kitu kikubwa zaidi kuliko unavyofikiri. Kama unaamini kuwa Mungu bado anaandika hadithi yako hata akiwa kimya, jiandikishe sasa. Bonyeza kengele ili upate ujumbe wa kweli unaogusa moyo na kurudisha tumaini lako. Umewahi kujiuliza kwa nini unaweka bidii? Unafanya kila kitu kwa moyo wako wote, unaomba kila siku, lakini hali yako haibadiliki. Kila siku unamwambia Mungu, niko hapa tena, lakini mambo yanaendelea kuwa magumu. Ni kana kwamba kadri unavyozidi kumkaribia Mungu, ndivyo matatizo yanavyozidi kukufuata. Wakati mwingine unaweza kujikuta ukiwa peke yako, machozi yakikububujika usiku wa manane, huku moyo wako ukilia kimya kimya, Mungu uko wapi? Na hakuna anayeweza kuelewa machungu yako kwa undani kama wewe mwenyewe. Lakini nataka nikuambie jambo moja ambalo halisemwi mara nyingi. Mungu yuko kimya si kwa sababu amekuacha, bali kwa sababu anafanya kazi ndani yako ambayo huwezi kuiona kwa macho. Ndiyo, najua hiyo inaweza kuonekana kama jibu la kawaida, lakini hebu tusafiri pamoja kwenye ukweli huu kwa undani, kwa uhalisia. Kwa sababu kuna kitu kikubwa kinachotendeka nyuma ya pazia. Katika Biblia, tunaona watu waliompenda Mungu sana lakini bado waliteseka sana. Fikiria Ayubu. Alikuwa mtu mwema, mcha Mungu, aliyetii kila agizo. Lakini alipopoteza kila kitu, hakuelewa kwa nini. Alipiga kelele, alilalamika, alilia, lakini bado alikaa ndani ya maumivu. Na bado mwisho wa yote, Mungu alidhihirisha utukufu wake kupitia maisha ya Ayubu. Sasa swali ni hili: je, kama Ayubu hakuona sababu ya mateso yake hadi mwisho, wewe na mimi tutaweza kuelewa kila kitu kinachotupata kwa sasa? Wakati mwingine, Mungu huruhusu hali zisizobadilika si kwa sababu anatupuuza, bali kwa sababu anatuandaa kwa kitu kikubwa zaidi. Acha nikuulize. Je, unaweza kubeba neema ya Mungu bila kuwa na uvumilivu? Je, unaweza kufariji wengine kama hujawahi kupitia maumivu kama yao? Wengi wetu tunataka kuwa baraka kwa wengine, tunataka Mungu atutumie, lakini hatutaki kupita katika moto unaotufinyanga. Na ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Anatumia kile kinachotuumiza kutufundisha, kututakasa, kutuvua kiburi, kutufanya kuwa wapole. Huenda hujui, lakini kupitia hayo maombi ya usiku, Mungu anajenga kitu ndani yako. Kila kilio chako kinachomwelekea, kila wakati unaposema bado nitaamini, kinakuwa ushuhuda unaojengwa pole pole. Watu wengi hukata tamaa kwa sababu wanadhani Mungu yupo pale tu anapojibu haraka. Wanataka miujiza ya papo hapo, mabadiliko ya ghafla, mafanikio ya haraka. Lakini Mungu ni Baba, si mfanya biashara. Hataki kukupa kitu kitakachoharibu roho yako. Anajua muda bora. Anajua ni lini utakuwa tayari kupokea. Kwa hiyo, wakati wewe unadhani Mungu anakupuuza, ukweli ni kwamba anakukinga usipokee kitu kabla ya wakati wake. Nina hakika unajua kuhusu Musa. Alikuwa na ndoto kubwa, kuwakomboa watu wake. Lakini alipojaribu mapema kabla ya wakati, akawa Misri na kulazimika kukimbia jangwani kwa miaka 40. Miaka 40 ya ukimya, miaka 40 ya kuishi mbali na kile alichodhani kuwa ndoto yake. Lakini huo ndio ulikuwa wakati wa Mungu kumuandaa. Akamtoa Musa kuwa kiongozi aliyekuwa tayari kuisikiliza sauti ya Mungu, si hisia zake. Na ndivyo Mungu anavyokufanya wewe sasa. Huyu si wakati wa laana.
Huu ni wakati wa kumbwa. Huu ni wakati wa Mungu kukuimarisha, kukuonyesha kuwa imani si kuhusu matokeo ya haraka, bali ni kuhusu kushikilia ahadi hata ukiwa gizani. Imani ya kweli ni ile inayoendelea kusema ndiyo hata wakati kila kitu kinapiga kelele hapana. Labda unapambana na hali ngumu kifedha, labda umeomba kazi kwa miezi, labda familia yako iko kwenye vurugu, labda ndoa yako imejaa ukimya, labda umechoka kuomba kwa ajili ya mtoto aliyepotea njia. Na kila siku unajiuliza, kama Mungu yupo, kwa nini haya yote yanatokea? Lakini swali halipaswi kuwa Mungu yuko wapi, bali je, ninaweza kumwamini Mungu hata nisipomwona? Hicho ndicho kiwango cha juu cha imani. Imani isiyofungwa na majibu ya haraka. Imani inayosubiri. Imani inayolia lakini haikimbii. Imani inayopigana kila siku, hata wakati hali haibadiliki, kwa sababu kwa macho ya Mungu, kusubiri si kupoteza muda, kusubiri ni shule ya kiroho. Katika Zaburi 13, Daudi aliuliza, "E Bwana, utanisahau hata lini?" Alikuwa ameumizwa, alihisi kutelekezwa. Lakini mwisho wa Zaburi hiyo hiyo alisema, lakini mimi nitamtegemea fadhili zako. Unaona, maumivu hayakufuta imani yake. Badala yake, yalizidisha kina cha imani hiyo. Na ndivyo Mungu anavyotaka kutoka kwako sasa. Usidharau machozi yako. Kila tone lina maana. Biblia inasema Mungu hukusanya machozi yetu kwenye chupa. Hakuna kilio kinachopotea. Hakuna maombi yasiyosikika. Hakuna juhudi inayopotea. Hata wakati huna nguvu ya kuomba kwa sauti, hata wakati unamwambia Mungu tu kwa moyo wako kimya kimya, anasikia na anafanya kazi hata usipuna. Sasa sikiliza, wakati wa mabadiliko hauji kwa kelele, huja kwa hatua ndogo zisizoonekana. Kama mbegu iliyo kwenye udongo, inakufa, inachanwa chini ya ardhi kabla haijaonekana juu. Usidharau kile ambacho Mungu anakifanya ndani yako sasa. Usichoke kuomba, usichoke kuwa mwaminifu, usichoke kuwa mkweli kwa Mungu hata ukiwa umevunjika, kwa sababu ni katika kuvunjika ndiko baraka hutiririka. Wakati mwingine Mungu hukaa kimya kwa sababu anataka utambue sauti yake kwa njia nyingine, labda kupitia neno lake, labda kupitia rafiki mcha Mungu, labda kupitia maumivu yako mwenyewe. Usifikirie kimya chake ni hasira. Wakati mwingine ni ishara ya kwamba anaamini kuwa imani yako inaweza kusimama bila msaada wa kila siku. Na kwa kila siku unayojitahidi, kwa kila saa unayovumilia, kwa kila maombi yanayotoka moyoni mwako, Mungu anaona na anasema, najua niko hapa, endelea kuamini. Haitakuwa hivyo milele. Mungu si mzembe wa kuacha kazi aliyoiweka ndani yako isifike mwisho. Anakutengeneza, anakufinyanga, anakufanya kuwa mtu ambaye ataweza kubeba utukufu wake bila kiburi, bila majivuno, bila kuanguka. Hivyo basi, wakati mwingine unapojiuliza Mungu yuko wapi, jibu linaweza kuwa yuko ndani ya maumivu yako, akifanya kazi kimya kimya. Na japo huoni sasa, siku moja utageuka nyuma na kusema, ilikuwa ni lazima nipitie haya yote ili nijue Mungu ni nani kwangu. Kwa sababu mapambano haya ni ushahidi kwamba haujachukuliwa kuwa wa kawaida. Umekuwa wa thamani, umekuwa chombo, na Mungu hakatishi kazi aliyoweka moyoni mwako. Ikiwa umefika hapa, ina maana moyo wako bado unaamini. Japo umechoka, bado uko kwenye safari, na hiyo peke yake ni ushindi. Kwa hiyo, andika kwenye maoni, ninaamini hata nisipona. Sio kwa sababu umeelewa kila kitu, bali kwa sababu umeamua kushikilia hata ukiwa gizani. Mungu yuko. Yuko katikati ya kila kilio chako, yuko katikati ya kila ombi lisilojibiwa, yuko katikati ya kila siku ya ukimya. Yuko na anafanya kazi. Endelea kuomba, endelea kusimama, endelea kuamini, kwa sababu jua linapochomoza baada ya usiku mrefu, mwanga wake huwa wa thamani zaidi kwa yule aliyekaa gizani kwa muda mrefu. Mungu hajachelewa, anakufikia kwa wakati wake. Kama maneno haya yamegusa moyo wako, kama umewahi kujisikia kama Mungu anakaa kimya wakati unateseka, basi jua kwamba hauko peke yako. Andika kwenye maoni, Bado naamini hata nikiumia. Hiyo itakuwa ishara yako ya imani hata katikati ya giza. Na kama unataka kupokea ujumbe zaidi kama huu wa kukujenga, kukufariji na kukuonesha njia ya kweli, jiandikishe sasa hivi na bonyeza kengele, kwa sababu kila video ni nafasi mpya ya kuona kwamba Mungu hajakuacha, anafanya kazi hata wakati hutamwelewa. Usikate tamaa, hadithi yako haijaisha.